Wasafi Festival uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro, na hii nahisi ni ya mkoa wa tatu of course kama sikosei. Tumetoka Mtwara tukaenda Iringa na sasa hivi tuko Morogoro. Morogoro tumemwona dada yetu Queen Darleen ameshapanda jukwani. Katika mkoa wa Mtwara na Iringa amefanya vitu vikubwa sana. Sijajua alijiandaa sana au ndo love kutoka kwa mashabiki zake. Queen Darleen, hivi tulikuwa tunategemea mama?
Ni mapenzi tu kutoka kwa mashabiki. Yes.
Mapenzi kutoka kwa mashabiki. Ina maana hukutegemea hiki.
Siku zote unapofanya kitu unategemea kuna zuri na baya pia. Unatakiwa ujiandae. Kwa mtu mwenye kujifahamu unatakiwa ujue litatokea zuri, litatokea baya. Na unatakiwa pia uwe tayari vyote kuvipokea. Unanielewa? Lakini katika sehemu kama hii asilimia kubwa huwaga unategemea kitu kufanya kuwa na nguvu ya ziada kuwafanya watu wakushangilie. Sio kukushangilia tu bali pia show ufanye nzuri, unavoimba pia uimbe uendane nao.
Okay. Nguo zako zimewapagawisha sana mashabiki mama.
Ya bwana, hii pia ni ilikuwa moja ya wao pia kufurahia kitu mimi nilichovaa. Nimegundua wanapenda sana kuona nimevaa mavazi ya kike kama hivi. Wanapenda kuona mwili wangu uko vipi kwa sababu mimi ni mzuri.
Seriously?
Serious, wewe unanionaje?
Mimi naona umependeza sana. Oya, amependeza hapa, naona tumuone.
Yeah.
Mama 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 mama. Asante, asante Queen Darleen. Bana Queen Darleen, wewe ni miongoni mwa wasanii wa WCB, wewe ni msanii wa WCB. Bado hamna mwanadada yote ambao tayari kasajiliwa na WCB. Hii wewe unajisikiaje ukiwa mwenyewe WCB?
Kwangu mimi ni faraja, na pia kwa upande mmoja ama mwingine inakuwa inanisave na kuwa niko sehemu salama, sina wasiwasi.
Mpinzani. Una mpinzani?
Yaani najua kwamba hata nikikaa miaka miwili kama WCB iko imesimama, basi na mimi nikitoa kazi inasimama. Na hata kama nisipotoa kazi bado na trend kwenye mitandao, kila siku nazungumziwa.
Okay, wewe kuuliza labda kuleta mwanadada mwingine uwe naye, uwe na company.
Hiyo ni kazi ya ofisi. Hakuna mtu ambaye kuna mawili, kuna mtu ambaye hapendi mwenzie apate riziki na kuna mwingine anapenda mwingine aje ili apate nguvu zaidi na yeye aongeze bidii.
Exactly.
Mimi ni mtu wa hivyo, napenda aje mwingine na mimi nipate chachu na bidii pia.
Okay.
Yes.
Queen Darleen, wewe ni mmoja wa wasanii ambao WCB sie kuona ukiwa na wanaita nini? Photographer, mpiga picha.
Ninaye Amilinana.
Eh?
Amilinana yuko wapi?
Amrinana, ah, okay.
Yes.
Ndio photographer wako.
Yes.
Lakini kaja juzi kati hapa au ulikuwa hapo tangia muda?
Yo, alikuwa toka muda, alikuwa mwembamba, saa hizi kanenepa zaidi kwa sababu anakula vizuri, ana enjoy, anapata hela.
Eh.
Yeah.
Okay, hujamshtukia kwamba mbona bwana kwenye matukio utaweza?
Huwezi kumshtukia kwa sababu ni anafanya kazi vizuri. Anavonenepa na anazidi pia kuongeza bidii ya kazi.
Hujapanda na madensa wai leo.
Asijapanda na madensa kwa sababu nilikuwa nataka kufanya utofauti kidogo wa show.
Okay.
Huenda muda mwingine unaweza ukahisi kwamba unapofanya na madensa ndio unakuwa unafanya show nzuri zaidi. Lakini kumbe unaweza ukafanya show peke yako na ikawa nzuri zaidi. Sijui umenielewa?
Exactly. Ah.
Yes. Ni kama leo nilichokifanya. Muda mwingine hata shangwe unakuwa unakosa kwa sababu madensa wako wanacheza vizuri, wewe mwenyewe unacheza vizuri, unafanya kitu kizuri.
Wewe.
Kwa hiyo wanashinda kukushangilia, wanaangalia madensa, macho yanakuwa yako hivi.
Yeah, sure.
Lakini leo nilikuwa peke yangu, nadhani umeona kitu kilichotokea.
Ah, balaa, nimeona balaa yake. Kuna lini? Kuna siku uliposti picha huko na mshikaji. Ukasema
Shemeji yangu yule.
no, ukuandika shemeji yako. Unataka mimi uliandika kwamba my
My boyfriend. Sasa boyfriend kwa Kiswahili maana yake nini?
ngoja sasa
Ngoja kwanza nisaidie wewe. Boyfriend kwa Kiswahili maana yake nini?
ukiandika ukisema boyfriend na ndo na kujibu sasa.
Mimi jibu tu. Usiseme ukisema wewe jibu tu hivi na hivi.
Boyfriend ni mwanaume wako.
Sio mwanaume wangu, ni rafiki wa kiume. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukawa boyfriend wangu.
Sure, exactly. Lakini baada
Unaweza ukawa boyfriend wangu.
ya kuniambia sasa hivi, lakini watu wengi wanaamini kwamba
Wanaamini hivyo kwa sababu si watu wanafikira tofauti. Watanzania wanapenda kubadilisha maneno, wanapenda kugeuza geuza vitu. Alafu wanapenda sana mapenzi kama ukijua. Ndio maana nyimbo za mapenzi zinafanya vizuri sana Tanzania.
exactly.
Mimi nakupa hiyo, chukua, atakusaidia vitani my friend.
Wabongo wanapenda sana mambo.
Sana wanapenda sana mapenzi my friend, kuliko hata kula, kuliko kazi. Na ndio maana nyimbo za mapenzi zinafanya vizuri, wakina Mbosso, Lava Lava wanafanya Vizuri. Diamond mpaka leo anafanya vizuri, anaimba mapenzi tu muda wote.
Mapenzi.
Unanielewa?
Yeah, sure.
Kwa hiyo sasa ukiongea neno lolote wao wanaligeuza wanalitia katika maana yao ya mapenzi. Alafu mimi yule shemeji yangu,
Okay. Kwa nini wewe umwekagi boyfriend wako, mwanaume wako sasa hadharani?
mwanamume wangu mambo ya mitandao yeye hapendi, mstaarabu, anajiheshimu, Muislamu safi.
Okay. Au ngoja. Ngoja. Okay, ngoja. Uwaga anajisikiaje labda akiona the way unavyobatwa na mashabiki hivi nguo kama hizi?
Anajisikia furaha sana kwa sababu yeye mwenyewe amenikuta katika mazingira hayo.
Okay.
Alafu licha ya kuwa Muislamu na kuwa mtu wa dini, lakini ni mtu ambaye amepitia ujana.
Yeah, sure.
Unanielewa? Yes, hakuna mtu asiyepitia ujana.
Ameona anapita, yeah, sure.
Anaona vitu vingi. Yuko kwenye entertainment pia, anaweza akawa anapenda. Unajua mtu atakayependa muziki ni yuko kwenye entertainment pia.
Yeah.
Unanielewa sijui? Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua. Muda mwingine huwaga nikiposti picha namwambia hii vipi? Nikiposti comment anapitia anacheka.
Picha inapitia kwanza TBC.
Ana screen comment ananitumia anacheka. Huyu bwana kanifurahisha, huyu katika comment zote hii kiboko. Unanielewa hivyo yani.
Okay, Queen ni miongoni mwa wasanii ambao mimi naweza nisema hivyo, ambao umefanya kazi na wasanii wakubwa sana. Umeelewa vizuri. Tangu since day one kwenye tunaanza kukuona kwenye Wajua. Hivi kwa nini hujawahi kuperform ngoma yako ya Wajua na Alikiba?
Sija perform kwa sababu wakati wake umeisha. Unanielewa? Namaanisha, sikiliza, nisikilize.
Ngoma na hiti sana.
Namaanisha wakati wake kuisha kwa kuperform hazin mimi kama mimi. Kwenye show zangu nitakuwa na perform, lakini kwenye show za hivi za watu wengi tunapangiwa limits za nyimbo za kuperform. Kwa hiyo siwezi kuperform na nyimbo za zamani pia zilizopita. Nyimbo nyingi tu sio Wajua, nyimbo nyingi tu siziperform.
Nimezungumzia Wajua hivi. Mimi naomba niulize kitu kimoja. Of course Alikiba sawa ni msanii mkubwa na Diamond si mambo sawa, kwa sababu nimeona interview moja Alikiba ameongea kabisa mimi sina tatizo na nani? Na Diamond, ndio mashabiki tu. Na Diamond pia mimi nilimuuliza akasema sina tatizo na Ali. Hao ni issue za mashabiki, alafu kuna vyombo ambavyo vilikuwa vinatugombanisha sisi bila sisi kujua ili wavitumie, lakini baada ya kuona hivi wakaona kumbe sisi ni kwa tatizo, hawa wasanii sasa hivi wako mambo safi. Umeelewa? Wewe mahusiano yako na Alikiba akoje?
Mimi singependa kumuongelea Ali kwa sababu sipendi kumuongelea Ali. Yeye hajawahi kuniongelea, kwa hiyo mimi siwezi.
Hajawahi kuulizwa, mimi nimekuuliza. I promise nitamuuliza.
Siwezi kumzungumzia Ali.
Kuniambia tu issue ya mawasiliano tu basi.
Siwezi kumuongelea Ali. Ali ni mtu kama mtu mwingine, kama watu wengine. Ni mtu ambaye alikuwa katika maisha yangu hivyo tu basi.
Unaweza kufanya naye collab mara ya pili?
Of course sisi tunafanya biashara.
Ndio.
Kwa hiyo kama akija kufanya collab ofisini akimkubalia, why mimi nikatae? Mimi ni nani mpaka nikatae kufanya naye collab?
Wewe kama hujawahi kuomba
Mimi sijawahi kumuomba collab Ali.
mara mwisho kuona naye, kukutana naye ilikuwa?
Nilikwambia siwezi kumuongelea, alafu bado still anaendelea kuniuliza maswali my friend.
Okay, Queen Darleen, tunaomba utuambie neno moja wape mashabiki zako kwamba project iliyokuja ulitangaza Iringa of course. Ndio, ndio ulisema kwamba ndio mara kwanza kutangaza Iringa.
Sio Iringa.
Ilikuwa ni wapi?
Ilikuwa Mtwara.
Ilikuwa Mtwara.
Yes.
Inaitwaje na uko mwenyewe au kwa nani?
Yeah, ni muogo. Muogo. Muogo.
Hem, tupigie kidogo basi hapo.
Kweli mimi napenda penda.
Hem, piga kidogo.
Asubuhi na muogo. Mchana kutwa na muogo. Usiku pia na muogo. Kikweli mimi napenda penda. Muogo. Muogo.
Uko mwenyewe? Uko mwenyewe umemshirikisha mtu?
Nao nipo mimi tu nimefanya mimi mwenyewe.
Au sio?
Na Mungu akijalia wiki ijayo naachia video.
Bwana, asante sana Queen Darleen.
Asante sana kwa time yako.
Umetisha mzee.